Hi beauties. No, leo kwa dakika hizi chache naomba kukuonyesha namna gani ambavyo huwa natoa facial hair. Kwa hiyo huwa natumia steamer yangu kama hiyo. Okay, kwa kuanza nitaanza kwa kuweka cleanser yangu usoni. Ni Pure Peels Cleanser. Huwa naitumia kusafisha uso pia punde tu napokuwa nimemaliza kupaka makeup. Okay, kwa hiyo nitasafisha uso wangu vizuri kabisa kama hivyo. And one more thing, kitu muhimu zaidi, inabidi uwe makini sana unapokuwa unatoa nywele za usoni kwa sababu unavyozidi kuwa unazitoa sometimes zinaweza zikawa zinaacha pores kubwa usoni. Kwa hiyo ambacho huwa nakifanya ni process hizi ambazo naenda nazo taratibu. Baada ya kumalizana na cleanser, nitaenda upande wa scrub. Ni scrub yangu hiyo ambayo naitumia. Kwa hiyo unaweza ukatumia scrub yoyote ile ambayo uko nayo, mradi tu iwe ni facial scrub. Kwa hiyo nitaweka scrub yangu vizuri kabisa usoni. Baada ya hapo nitaanza kuimassage vizuri kabisa usoni. At the same time steamer yangu I'm very sure kwamba tayari ule mvuke umekwishaanza kutoka. You see? Tayari mvuke umeanza kutoka, unaweza ukauona. Kwa hiyo nitaudirect usoni ili uwe unapiga kwenye uso, ili mimi nikiwa na scrub vizuri kabisa uso wangu na kwa utaratibu mzuri kabisa. Moja kati ya ngozi laini sana kuharibika ni ngozi ya uso. Kwa hiyo utakapokuwa una scrub hakikisha unaenda nayo taratibu kabisa. Kwa hiyo nitaendelea kuscrub uso wangu in a circular form kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo taratibu kabisa nitaumassage uso wangu na scrub yangu vizuri kabisa kama hivyo. You see? Namna hiyo. Muda huo na scrub uso, steamer yangu iko on, kwa hiyo itakuwa inapiga usoni. Moja kati ya faida ya kutumia steamer ni kufungua zile pores usoni. Kwa hiyo vile vitundu vya jasho, yale mafuta ambayo yatakuwa yameganda kwa uso, zote harara harara zile uchafu uchafu utakuwa unatolewa na hiyo steamer. Ndio maana naweka steamer yangu on nikiwa na scrub, ili kama kuna uchafu uwe unatoka nikiwa nafanya scrub yangu. Kwa hiyo nitafanya scrub huku steamer yangu iko on kama hivyo. Nitaacha kumassage kidogo kama ulivyoona hapo nyuma, kisha nitaendelea kuweka steamer yangu usoni kama hivyo. Pia kingine, faida ya kutumia steamer ni kuzuia ile scrub isikauke. Kwa hiyo inakuwa bado ina unyevu, inakurahisishia wewe kuscrub uso wako vizuri. Kwa hiyo nitaendelea kumassage namna hiyo kama unavyoona. Baada ya hapo ni muda kama wa dakika 10 hadi 15. Baada ya hapo nitaenda kunawa. Nikisha nawa nitafuta uso wangu vizuri kabisa and tutaona process nyingine ambazo zitakuwa zinafuata.
Shuka kwa chini. Kwa hiyo nitaendelea kwa process hiyo kama unavyoona. Nitaendelea pote pale ambapo nakuwa nimeota vinyweleo na kuwa navitoa namna hiyo kama unavyoona, na mafuta unaweza ukayaona pia namna gani ambavyo ni mengi nimeyapaka usoni ili tu nisiweze kukwangua ngozi yangu ikaharibika, pia nisiweze kuharibu ngozi yangu. Kwa hiyo nimepaka mafuta mengi ya kutosha usoni, kisha nikachukua wembe wangu nikaanza kutoa vinyweleo vyangu vizuri kabisa. This is the one way. Siku zinazokuja nitakuletea namna gani ambavyo unaweza ukatoa facial hair kwa kutumia wax. Kwa hiyo hapa ni kwa kutumia kiwembe, na njia zote huwa nazitumia na ni salama kwangu, mradi tu ninafuata zile process ambazo huwa nazifanya kwa umakini zaidi. Okay. You see, kwa hiyo baada ya kumaliza vizuri kabisa kutoa vinyweleo usoni, baada ya hapo nitaenda upande wa kuchukua kitambaa changu kile kile nilichokuwa nimekitumia mara ya kwanza, nitatoa mafuta yangu usoni kama hivyo. Baada ya hapo nitaenda upande wa cleanser, lakini safari hii sito massage cleanser yangu. Kwa hiyo nitapaka tu, kisha nitachukua steamer yangu nitaiwasha. Nikishaiwasha, okay, unaona nywele ambazo tumezitoa usoni. Kwa hiyo nitachukua steamer yangu, nani cleanser, nitapaka usoni, japokuwa kidogo inauma, lakini si sana. Nitachukua cleanser yangu namna hiyo. Baada ya hapo nitaisambaza, kisha nitachukua steamer nitaiwasha. Baada ya kuiwasha nitaiweka tu usoni hivyo, iweze tu kuwa ni mvuke uende usoni, lakini sito imassage kabisa. Kwa hiyo baada ya kumaliza na cleanser yangu pamoja na steamer, nitachukua kile kitaulo changu, nitaosha uso, nitapangusa uso, na baada ya hapo nitaenda kuchukua maji ya baridi kabisa, kwa sababu sina steamer ya baridi. Kwa hiyo nitatumia maji ya baridi kabisa. Sometimes natumia hata yale maji ambayo yametoka kwenye barafu, nachukua naweka kwenye leso, kisha nakanda usoni. Hii huwa inasaidia kufunga zile pores zangu au kuminimize na uso wangu kubakia vizuri kabisa. Kwa hiyo wale ambao wanaogopa kutoa facial hair, unaweza ukatoa, lakini baada ya kutoa hakikisha unatumia maji ya baridi kabisa ili ngozi yako iweze kujirudisha. Pia pores zako ambazo zitakuwa ziko open sana zinaweza zikajifunga. Baada ya hapo nitachukua moisturizer yangu ambayo ni the same brand kama cleanser yangu ni Pure Peels, hivyo na moisturizer yangu ni Pure Peels. Nitapaka usoni na nitaiacha ngozi yangu iweze kupumua vizuri kabisa mpaka usiku. Nitaweka my night cream na ngozi yangu itakuwa safi kama hivi ambavyo unaiona. See you guys, tafadhali usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kupata notifications zote. Bye dears. Unaweza ukaona